Kenya Kwisha government refused adamantly, saying that it is their responsibility and they will do it in their own fashion at their own time. As we will continue to keep them on check, and we will not tire and all the time reminding them that the Kenyans are suffering. I'm saying that the donkey is no longer just tired. The donkey has fallen down.
Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameamua kubadilisha mbinu yake ya kisiasa, ambapo Raila Amolo Odinga tangia tu alipotangaza kwamba atakuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC, Raila ameonekana kunyamaza na sasa kwa sasa hawezi akaikosoa serikali ya Rais William Ruto, na ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ni mbinu ambayo Raila ameamua kuweza kuitumia, na sasa Raila Amolo Odinga anatafuta kazi yake sasa na ameachana na masuala ya Wakenya, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Raila Amolo Odinga mara kwa mara akiwa hapa nchini Kenya amekuwa akiongoza mikutano ya kuweza kuishtumu na kuilaumu serikali ya Rais William Ruto, lakini safari hii mambo yameonekana kubadilika, na ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda upande wa upinzani hapa nchini Kenya umeweza kuzimwa mara moja, ambapo kwa sasa ni vigumu sana kuweza kushuhudia baadhi ya viongozi kuweza kuzungumzia utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ni siku tu za hivi karibuni ambapo tumeweza kushuhudia Rais William Ruto ameweza kutia saini mswada wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria, na hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kupinga mswada huo licha ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuweza kuzungumzia swala hilo, na ambapo wengi wachambuzi wanasema kwamba Raila Amolo Odinga kwa sasa anajua kwamba lazima apate nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika badala ya kuweza kutetea maslahi ya Wakenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hii ni mbinu ambayo Raila anaitumia ili kuhakikisha kwamba apate nafasi hiyo kisha baadaye huenda akarejea tena na kuikosoa serikali ya Rais William Ruto? Ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Ambapo wakati huu tumeweza kushuhudia kwamba Raila Amolo Odinga mikutano ambayo anafanya ni mikutano ya chama cha ODM kuweza kuwasajili wanachama wapya, lakini hakuna mambo ambayo yanazungumzia kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto.